Mambo vipi?
Safi safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Naona Mayele ametawala hapa kwenye kichwa chako, kwenye paji la uso, umeuzungushia uso.
Uhakika ndio mwenyewe, mtu mwenyewe ndio wa kutetema huyu hapa Mayele, hakuna mwingine zaidi ya huyu.
Yaani unaamini kwamba Mayele leo lazima ateteme hapa?
Lazima ateteme 100% tu hiyo.
Kwa nini lazima?
Ni mchezaji mzuri sana, alafu mimi namwamini sana 100%, siwezi akachamba katika timu yake, lazima aibebe kivyovyote vile.
Lakini Yanga kuna wachezaji wengi sana. Lakini wewe kwa nini ni Mayele?
Kuna
Yaani umeamua Mayele tu.
mimi Mayele ndo namtegemea sana, striker mmoja mzuri sana, hakuna mwingine zaidi yake.
Unaitwa nani?
Naitwa Ayubu Kasuga kutoka Dodoma KA.
Yaani umetoka Dodoma, umekuja kuangalia game au unaishi hapa?
Yeah. Mimi nitoka Dodoma, nimekuja juzi tu hapa, ndio juzi ninavyoona hivi, nimekuja kuangalia kwa ajili ya game na mishemishe zangu nikisha.
Yaani sogea kwa huku. Yaani wewe umekuja kuangalia game tu hapa. Na unaamini kwamba leo mnamfunga mtani Simba anaondoka hapa akiwa amefungwa?
Uhakika ya pingu hiyo lazima tutashinda kivyovyote vile tu.
Lakini unaona wenzako wakali, namuona uko na rafiki yako hapa Chama na huku na yeye Sakho kama kawaida mmetoka sehemu moja eh?
Tumetoka sehemu moja. Tunasema dogo janja leo lazima mtakufa tu kwa Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo unamwambia ni leo lazima atakufa katika dimba la Benjamin Mkapa. Njoo kwa huku rafiki yangu tuongee vizuri. Wewe kikubwa kinachokuaminisha mpaka unasema kwamba leo mtani Simba mnamfunga ni kipi? Geukia kwa huku. Kwa huku. Yaani angalia huku.
Yaani jinsi ninavyosema hivi lazima leo watakufa. Naamini Yanga iko vizuri kwa msimu huu hapa. Japokuwa sisi tumetoka kimataifa. Ila naamini hapa kisasi chetu leo tuna hasira, lazima tutapiga hapa hapa kwa Mkapa tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Ayubu.
Sawa Ayubu. Mambo vipi?
Poa poa.
Unaitwa nani?
Mashaka.
Geukia kwa huku Mashaka rafiki yangu. Mashaka naona unatokea wapi? Maana naona ulikuwa umeongozana na swaiba yako na kasema eti mmetokea sehemu moja. Wewe unakaa wapi?
Mimi nakaa kwa Tizai, nimetoka Dodoma.
Na wewe umetoka Dodoma pia. Umekuja kuangalia, naona mkubali Sakho na huku namuona Chama. Kwa nini hawa wawili Sakho na Chama na Simba na wachezaji wengi?
Hao ndo nawapenda na lazima kesho leo lazima watafanya mazuri kwa timu yangu ushindi. Hao ndo nawategemea.
Kwani wewe unaamini kwamba Sakho na Chama leo lazima atupie na mtani Yanga analala leo?
Kweli leo Yanga lazima alale.
Hata nyinyi mmetoka sehemu moja, unajua mnavyoonekana tu kwanza ile ubunifu mmetoka sehemu moja. Sasa leo ikitokea hapa mmoja matokeo ikawa yeye kafungwa na kuwaje?
Tutajua hapo hapo, unajua tutajua hapo.
Yaani mtajua hapo hapo ni kawaida yenu kwa hivi au leo tumeamua ubunifu?
Si ndo kwa kawaida yetu kutembea mimi na yeye.
Hata ikitokea mmoja akafungwa inakuwaje? Yaani mnaongozana kurudi nyumbani au inakuwaje?
Yaani hapo tutajua. Mimi naweza nikapita njia nyingine, yeye anapita nyingine, ila mimi najua lazima Yanga atakufa bao 3-0.
Kwa nini?
Uhakika ndio uhakika wangu tu, naitegemea timu yangu, lazima ushindi utakuwepo yani.
Ayubu umemsikia Mashaka?
Mshamsikia.
Mashaka akasema kwamba yeye atawafunga. Sasa wewe na mimi nimemuuliza, ameniambia matokeo itategemea kama mtaongozana au vipi. Wewe sasa kwa mfano sasa ndio umefungwa inakuwaje? Mtaongozana?
Si tu mimi nikifungwa siwezi mimi tukaongozana, tutakutana nyumbani moja kwa moja tu. Kila mtu apita njia yake. Naamini kila mtu ana hela yake mfukoni, tutakutana nyumbani, tuwaweza akapotea. Mimi nikifungwa siwezi nikaongozana naye hata siku moja.
Na mnaishi nyumba moja?
Naishi nyumba moja tu.
Sasa baada yani vile kwa mfano ikicheza yani Simba ikifanya vizuri, wewe unakuwa unamwambia nini huyu? Au unakuwa unajisikiaje?
Najisikia vibaya sana. Simba yani wakiongoza mimi najisikia vibaya sana.
Ishawahi kutokea ukasema kwamba leo mimi sikai hapa naondoka kwa sababu wewe bwana umefanya vizuri?
Mara nyingi sana.
Unaondokaga nyumbani?
Naondoka nyumbani tu, yani hata story naye sina. Hadi nijisikie mimi tu leo nataka kuongea naye ndo naongea.
Na wewe Mashaka vipi? Yanga ikifanya vizuri alafu wewe Simba pengine sasa wakati huo mambo yako mazuri sana nakuwaje?
Mimi na uhakika na timu yangu. Ndio maana nakwambia leo watu wanalala 3.
Tuachane na leo sasa, hizo mechi za huko nyuma inapotokea kwa mfano sasa Yanga akacheza na kafanya vizuri inakuwaje?
Waga ananikimbiaga huyo. Narudi peke yake peke yake. Waga ananikimbia.
Anakukimbia? Sawa, na kila la heri.
Asante sana.
Na leo unaonyesha ngapi? Umeonyeshaje?
Tatu.
3. Kwa nini 3?
Sisi tunashazoea hao ni wa kwetu, yani hawa hata hatuwawaziagi kama siku, yani hawa ni wepesi mno. Yani hawa ni wa kwetu. Yani muda wote hata wakituita saa 8 usiku njoo tucheze na Kole FC wanakufa tu, hawa wepesi. Ndio maana unaona toka saa 12 tuko hapo uwanjani wana.
Yaani saa 12 uko kwa Mkapa.
Saa 12 jana sijalala usiku, nimeota nimelala na nanili. Maana nimeona nikilala nitachelewa kufika uwanjani, ndio maana nikafika hapa mapema tu saa 10 na
Yaani umelalaje lalaje? Ukasema umesema umeota, umeotaje?
Yaani nimesema labda nikilala nitachelewa kuamka asubuhi kuja uwanjani, ndio maana sijalala. Yaani nimelala nimekaa pale kwenye kochi, nikaamka asubuhi uwanjani saa 12 nishafika hapa.
Mapema sana unasema kwamba mtani unaenda kumpiga. Sasa mtani anakuambia usikariri, atawapiga nyingi leo.
Atupige nyingi, ameshindwa kumpiga nyingi. Siku ile amewaonga wakina Molinga wale, ile Yanga ya Molinga aje aipige Yanga nyingi ya Aziz Ki na Mayele Aucho. Wewe hii Yanga hii dunia nyingine.
Dickson, mara kadhaa mna jambo lenu.
Tuna jambo letu.
Mara kadhaa napokutana na wewe waga unakuwa una vitu vyako vingi sana umekuwa umeandika.
Tuna jambo letu.
Leo hapa vipi?
Huyu ndo kila kitu.
Hebu ngoja kwanza.
Huyu ndo kila kitu.
Hebu
Ndo kila kitu.
umeandikaje? Subiri. Baraka Mpenja ni mmoja tu dunia nzima. Hakika umepewa kipaji na Mwenyezi Mungu, eh? Nadhani ni muda kufanyaje? Kutoka kwenda Ulaya kutangaza magoli ya nini? Ya Haaland. Wow. Na hii namba yako ya simu. Kwa hiyo ni wewe umeamini. Mara ya mwisho niwakumbushe tulikutana na Dickson Samuel mgongoni, tulipiga story nyingi sana na baadaye akageuka mgongoni kwake nikaona ameandika Mpenja TV, nikamuuliza kwa nini Mpenja TV? Alisema ni miongoni mwa online TV ambazo yeye anafuatilia sana na anaamini kwamba inafanya vizuri na inampa habari za uhakika. Leo katu surprise tena kwa mara nyingine tena. Ameweka hapo Baraka Mpenja, anasema kwamba yeye anafurahia anachokifanya Baraka. Mmeona mwenyewe alichokiandika hapo. Na nakwambia ni muda wa Baraka, anatamani waende Ulaya sasa akatangaze magoli ya nani?
Maana Tanzania tushamzoea. Wow, Aziz Ki wow. Sasa aende tu Ulaya atangaze magoli ya Haaland. Yule ana kipaji, akifika tu kule anaajiriwa moja kwa moja yule.
Umesema Baraka Mpenja ni mmoja tu dunia nzima.
Wewe ushawahi kuona Baraka Mpenja kama huyo tena umtoe wapi? Ndio huyo huyo tu, sisi tunamsikia wow, wow. Yule yani wewe huwezi ukamjua kwamba ni Simba au Yanga. Yule mechi zote anatangaza vizuri, mechi zote. Na leo atatangaza goli la Stefano Aziz Ki pale uwanjani.
Acha bwana.
Hatuna mbambamba, haina mbambamba, mapema tu. Hata wao wanajua kwamba leo wanakufa. Wale mashabiki wao washawazoesha kwamba oh, sisi wa kimataifa. Wewe wa kimataifa una mafanikio gani? Unaishia kila siku makundi. Kama wewe wa kimataifa usijitutumua hata misimu mingapi, uende hata nusu finali, nenda hata finali, ubebe hata uvae hata nanili tuzo. Wewe kila siku uto makundi, uko makundi, unasema wewe wa kimataifa una mafanikio gani? Sasa leo tunataka tuwapasue, tuwazilishie kwamba sisi ndo Yanga sisi. Yaani wala hata watu wamshe leo saa 8 usiku njoo tukipige na kolo anakufa. Mbona yule mwepesi yule? Badala waongelea kwao bosi wao anaonekana tu. Simba ikiingia makundi ndo bosi wao anaonekana. Uende kumlinganisha na GSM kila siku anajitokeza.
Tuzungumzie huu mchezo wa leo ambao mnakwenda kucheza na mtani. Mtani anasema kwamba msikariri. Yaani msikariri kwamba labda huko mliwafunga, lakini leo hii watahakikisha kwamba wanatuonyesha kidonda. Ito wanasema katika ligi ya mabingwa Afrika mmetolewa, mko shirikisho. Lakini wao wapo katika hatua makundi ligi ya mabingwa Afrika na leo watatuonyesha kidonda.
Kule tumetolewa sawa, lakini ni bahati mbaya tumetolewa na timu kubwa ambayo tunaenda nayo kiuwezo. Lakini kadiri ya msimu unavyozidi kwenda, msimu ule tumetolewa na Ladies pale, tumetolewa tu mechi ya kwanza tukatolewa. Mechi ya pili saa hizi, yani kadiri siku zinavyoenda tutakuwa tunajitahidi, utafika mpaka tunafika makundi. Ndio maana malengo yetu ya Yanga yani taratibu taratibu utakuta mpaka tunafika makundi, ndio malengo yetu mpaka tunaenda kubeba ubingwa. Sio wanasema kila siku sisi ni wa kimataifa, afu kila siku wako pale pale tu makundi makundi makundi. Una kimataifa gani? Ndio maana sisi Yanga tunaenda taratibu, step by step, step by step mpaka tunaenda kubeba ubingwa. Sasa hivi tumetolewa hatua ya pili, msimu unaokuja mpaka makundi.
Kwa kwenye kombe la shirikisho kule uhakika mnapiga nyingi na mpaka mnaweza mkachukua kombe ile.
Shirikisho na penyewe timu mechi ngumu, siwezi nikasema sasa hivi, lakini mechi ngumu. Lakini kwa kuwa ile mechi tumetolewa ile ya klabu bingwa, naamini huku shirikisho tutajitahidi na mashabiki tutarudisha furaha. Kwanza furaha tunairudisha mechi ya leo.
Niambie nini kinachokupa ujasiri mpaka unasema siku ya leo lazima mtamfunga mtani?
Sasa tushawazoea, tumeenda Kirumba tumepiga, wanasingizia uchawi. Sisi hatupigi mageti haya kwa sababu wao ndo wanakuwa washaweka uchawi wao, ndo maana sisi tunakimbia uchawi wao. Wewe ukakimbia gate unalopita kila siku unasema Yanga wachawi, Yanga wachawi. Sisi tunawakimbia wao, ndo wameweka mavitu yao pale.
Mpira si mnacheza uwanjani alafu dakika 90.
Si ndo tukiwapigaga kila siku. Feitoto aliwapiga akasema wamepita mlango sio. Juzi tukaja hapa Mayele akawajaza akasema mlango wamepita sio. Sisi tunakimbia mavitu yao wale wachawi.
Kwa hiyo leo sasa goli ngapi hapa?
Mimi leo namuona Aziz Ki akifunga goli moja tu. Leo atamkamia Mayele mzee wa kutetema, anaweka Aziz Ki, Stefano Aziz Ki amesajiliwa milioni 800. Kadri siku zinavyoenda zile hela yani thamani yake itaonekana. Tumpe muda.
Na yeye aliandika hapa. Hii ina maana gani?
Yani mimi huwa nafurahia mambo vitu vinavyofanya vizuri.
Hii ni 16,000 eh?
Hii 160,000.
160,000 vipi bwana?
Dishi 160,000.
Mbona 16,000? Sisi 03 hizi au mimi ndo sioni vizuri jamani?
Ah, yule aliyeandika ndo kakosea.
Hebu nisaidieni. Kumbe aliandika kakosea. Wewe mwenyewe ulikusudia iwe 160,000.
Uandika 160,000 dishi la Azam TV.
Sawa, na kila la heri Dickson Samuel.
Mashabiki ambao wako nyumbani njooni kwa Mkapa, tuna jambo letu leo. Hawatoki hawa, hawatoki. Mbona wepesi tu hawa? Wewe unawaona humu uwanjani, si tumekuja mapema tu hapa, ndio maana unaona yani leo ni njano na kijani, mwanzo mwisho ni shangwe tu, hawatoki.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.